Mtazamaji wa Live Oak TV, ikiwa ni wakati huu hapa, tupende tu kukaribisha ama kukualika katika kipindi kizuri kabisa. Ni kipindi cha Tuzungumze, kipindi ambacho tunakuletea mambo kadha wa kadha ambayo yanafundisha jamii, lakini pia yanaelimisha katika tasnia ya muziki wa Injili, lakini pia tasnia ya waimbaji chipukizi pamoja na waimbaji ambao tayari wameshakwisha kuwa wakongwe. Siku ya leo tuko na mgeni wetu hapa ndani ambaye ni mwalimu wa kwaya. Ni mwalimu wa kwaya nyingi sana, kwaya mbalimbali ndani ya jiji letu hili la Mwanza. Tukaona ni vyema siku ya leo tuweze kupata muda mzuri kabisa na wasaa kwa ajili ya mazungumzo sisi pamoja na yeye.
Amen.
Lakini bila kusahau kabisa kukuendeshea kipindi hiki siku ya leo niite Martha Peter mjukuu wa Lazaro. Utakuwa umenitendea haki zaidi. Cha msingi tunakukusii twende sambamba. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tunaye mwalimu hapa ndani tayari ambaye ni mwalimu wa kwaya mbalimbali. Yuko na sababu za kutueleza leo ni vitu vingapi ama ni nini, ni kitu gani anavyokumbana navyo au ni furaha gani anayokuwa anaipata hasa akiwa anafundisha kwaya, au kuna changamoto zipi ambazo anazipata. Najua mnaotazama ni watu wengi, wengine ni wanakwaya, lakini pia wengine mpo ambao mnatamani kuwa wanakwaya, lakini pia wengine ni walimu wa kwaya pia. Yapo mengi zaidi. Utakaposikia siku ya leo kama kwako jambo litakuwa lijajazilika, basi unaweza kulijazilizia kupitia mwalimu ambaye tuko naye siku ya leo. Nisiwe na maneno mengi, nipende kumkaribisha mgeni wetu wa siku ya leo ili aweze kujitambulisha kwa majina, pia tuweze kuendelea na ratiba nyingine ambayo tuko nayo mbele yetu. Karibu.
Asante, asante. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Denisi Rugaira.
Ndiyo.
Ni mwalimu wa nyimbo za Injili na ninamtukuza Mungu kwa hiyo karama ambayo ameweza kunipatia kwa ajili ya kulitangaza neno kwa njia ya uimbaji kupitia ualimu wangu na kipaji ambacho Mungu ameweza kunipatia kwa ajili ya kufundisha kwaya mbalimbali.
Ndiyo.
Naam, naam.
Kama jinsi ambavyo tumekwisha kuwahabarisha watazamaji wetu kwamba tunaye mwalimu hapa ndani, asante sana. Lakini pia iko sababu zaidi, unajua siku ya leo Mwalimu Denisi, tumekuwa tukijiuliza sana maswali mengi, lakini sifikiri kama ni mimi peke yangu ambaye nimekuwa sana nikijiuliza maswali, na nikatamani kwamba siku ya leo tuje kwa namna nyingine, hasa kwa namna ambao nimetamani tuje nayo ni kutamani kutambua ni mambo gani ambayo hasa mwalimu akiwa ndani ya kwaya akiwa anafundisha ni vitu gani ambavyo anakumbana navyo hasa kwa habari ya changamoto.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Unajua mimi mfano ninafanya kazi hapa, ninatangaza. Leo mtu akikutana na mimi akaniuliza kwa habari ya changamoto za kazi yangu, iko naweza nikamwambia, unajua bwana, ni hapa na hapa, ninapopita hapa sehemu fulani, ninapokuwa sehemu fulani, kuna hiki kinatokea, kinanikwaza, lakini najipa moyo kuendelea kwa sababu moja ama nyingine. Sasa nafikiri watazamaji wangependa kutambua, walimu wa kwaya, hasa mnapokuwa kwenye kwaya, mnafundisha makundi ya kwaya, ni changamoto gani kubwa ambayo hasa mnakuwa mnakutana nayo?
Amen. Ndugu mtangazaji, kuna changamoto nyingi, changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Na hasa tukiangalia na jinsi kadri tunavyokuwa tunazidi tunaenda, jinsi na soko la uimbaji linavyoelekea, watu wanaimba, kwaya zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi.
Kwaya zimekuwa nyingi. Ndio.
Sasa kwa kweli naweza kusema kwamba changamoto mojawapo ni namna ya makundi yalivyojitengeneza kwa wakati huu.
Ndio.
Maana kwaya zimekuwa ni nyingi sana, zimekuwa ni nyingi sana.
Kwaya zimekuwa nyingi.
Pia walimu tumekuwa wengi sana.
Zimekuwa wengi.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna wakati unafika labda kwenye kikundi umeenda kufundisha kwenye kwaya, umeona, unajikuta pale labda unakuwa sio mwalimu peke yako.
Ndio.
Unakuta hapo unakuta kuna walimu wengi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unapata ile challenge kwamba umefika pale huwezi jua yule mwalimu kuna mipango gani ambayo ipo kwenye kile kikundi. Na unapofika kama mwalimu lazima usome mazingira, umeona? Na kitu kingine labda ni kusema kwamba jinsi unapoenda kufundisha kwenye kikundi cha kwaya ni jinsi ya mapokeo. Umeona, unaenda kwenye kwaya unakuta labda kuna mwalimu pale pale kanisani pale wameshamzoea.
Ndio.
Sasa unapofika wewe mgeni lazima kuna ile changamoto.